Msimu uliopita, msimu huu pia bado Dube anaonyesha na changamoto. Dube Clement Mzize wanaonyesha bado wana changamoto mbele ya lango. Hasa Dube jana nafikiri kipindi cha kwanza tu peke yake nafasi 4. Cha kwanza tu peke yake. Zile dakika 45 za kipindi cha kwanza tu. Utulivu ulikuwa unakosekana. Inawezekana pia wakati mwingine mpira wanasemaga pia kuna bahati, eh? Bahati ni kama pia haikuwa upande wake, lakini hii ni mbaya kwa timu kama Yanga ambayo inatengeneza kwa maana ya mashindano kama haya makubwa, Yanga wakiwa kwenye mashindano haya kupata nafasi nyingi, sio kila timu itakupa nafasi nyingi kama ambavyo Yanga jana walipata, eh? Inawezekana shida ni nini? Au kwa sababu anajua, unajua kuna ile pia kwa sisi ambao tumecheza cheza mpira kidogo, unajua kabisa kiungo yuko Dumbia, nafasi itakuja tu. Unajua hiyo nayo ipo hiyo mara nyingi, eh?
Yeah.
Inawezekana labda niko Yanga, nafasi itakuja tu, itakuja na nyingine, itakuja na nyingine. Hiyo nayo pia inawezekana iko kwake. Lakini shida ni nini? Anakosa sana nafasi, anakosa sana utulivu. Pressure inakuwa wapi kwake?
Nafikiri pia wapinzani wanajiimarisha kwa kiasi kikubwa kupambana na timu zenye wachezaji wenye uwezo kama ilivyokuwa kwa Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia idadi ya mechi ambazo wachezaji wanazicheza zinawaathiri moja kwa moja kwenye kiwango chao cha kawaida ambacho tumekuwa tukizoea kuwaona, tena hasa katika swala la mentality zao. Kama mchezaji hana ukomavu mkubwa wa kiakili ama hana ule ukomavu ambao utakuwa una mwendelezo mzuri ambao haumlazimishi sasa kocha kutumia njia za ziada kumrejesha katika uwezo wake, maana yake hauwezi ukamwona akiwa na consistency ambayo ni ya ubora mkubwa zaidi. Lakini
Kutembea eneo kubwa la juu pale inaweza ikawa pia ni sababu kubwa, kwa sababu ni
ni sababu kubwa, lakini pia ni lazima wafanye hivyo kwa sababu mpira wa kisasa unamhitaji mshambuliaji kuwa mlinzi wa kwanza. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tunafahamu hata pia asili ya Dube ni mshambuliaji ambaye hapendi kutulia sehemu moja. Kwa hiyo makocha wanachukua hiyo advantage. Kama ni mshambuliaji ambaye anapenda kuhangaika, basi huyu ataweza kutusaidia kwenye pressing ya kwanza ambayo tutakuwa tunajaribu kupata mpira kutoka kwa mpinzani. Na pia kwa hivi sasa Prince Dube bado anabaki kuwa ni mshambuliaji hatari miongoni mwa washambuliaji waliopo katika bara la Afrika, kwa sababu zipo takwimu ambazo zinaeleza kwamba toka msimu 2020 2021 Prince Dube yupo katika orodha ya washambuliaji takriban 10 ambao wamefunga mabao kuanzia 30 hadi kufika mabao 60 katika mechi chache mno. Katika hiyo orodha pia yupo Steve Desse Mukwala, yuko pia Peter Shalulile. Kwa hiyo naona hapo umuhimu wa Prince Dube katika timu ni zaidi pia ya yeye kufunga mabao, kwa sababu Yanga wanaamini ni mshambuliaji ambaye anaweza kufunga mabao, lakini pia Yanga wanaona maendeleo yake katika aina ya mpira ambao anajaribu kuucheza na aina majukumu ambayo anakuwa anapewa anatimiza kwa kiasi gani.